Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali za kiafya, maradhi ya miili yetu na maradhi ya kishaitani au ya kijini, na kutatua mambo mbalimbali yanayohusisha maisha yetu ya kila siku. Maisha ya kila siku ni kila jambo ambalo linahusika na maisha ya kila siku. Twaib, ikiwa naleta darasa muhimu, na hili ni darasa la pili katika nguvu inayopatikana katika mahusiano, nguvu za kiroho zinazopatikana katika mahusiano. Lakini hili nataka kuelezea kushiriki tendo la ndoa huathiri kiroho, na hili swali ni zito sana kwa sababu nimekuwa naulizwa mara kwa mara na wasikilizaji wanaofuatilia darasa za Maalim kwamba inakuwaje. Kuna wale wanaosema wamesikia na kuna wale watu wamejaribu kueleza wenyewe kwamba akiwa na mtu fulani mambo hayawi mazuri, na wengine wakielezea kuwa akiwa na mtu fulani huona mambo yakawa ni mazuri. Na hili kwa kiuhalisia, kama ninavyokuwa naelezea, ni mambo ambayo naeleza ya kiuhalisia, yani naongea wewe na moyo wako. Kwa hiyo wewe katika moyo wako ndio utajua hiki ninachoeleza kinakugusa vipi katika moyo wako. Kwa hiyo utajua ikiwa ni ukweli, moyo wako utajua ni ukweli, na ikiwa si cha ukweli, basi moyo wako moja kwa moja unajua hiki ninachoeleza sio cha ukweli. Tayib, masala kama haya ambayo nakuwa naelezea mara kwa mara nimeita ni masala ya uhalisia. Nakuwa naelezea uhalisia. Wale ambao mnakuwa mnafuatilia, yani baadhi ya elimu ambazo mnaweza mkachukua zikaenda kuwasaidia, nimetoa darsa ya kufafanua kwamba nachokuwa naelezea ni vitu vya uhalisia vya kukuzindua wewe kujua ukweli wa haya mambo yako wapi, na unaweza ukafuatilia kwa nani, na kadiri unafuatilia ukweli utakuwaje, kwa sababu kuna wengine wanafuatilia kwa wataalamu utatuzi wa shida zao, lakini bado wanapoteza muda, inachukua muda, hakuna mafanikio yoyote, na hali kama hii inakuwa inapelekea baadhi wakapoteza imani kwa wale wataalamu na hata elimu yenyewe. Lakini nawahakikishia kuwa elimu hii ni elimu muhimu na inaleta manufaa mengi katika maisha yetu ya katika dunia hii au katika sayari yetu ya dunia tuliyopo. Tayib, nachotaka kuelezea ni kuhusu kushiriki tendo la ndoa kwamba huathiri kiroho. Na hili swali nimeelezea ni zito zaidi na limekuwa linagusa kiini cha uhusiano wa kiroho na kimwili. Kiroho ni yale mambo ya kihisia kama nilivyofafanua, yanayogusa moyo wako moja kwa moja ndani ya moyo wako, au tunasema ni vile vitu ambavyo havionekani. Lakini kimwili ni ile athari sasa itakayokuja katika mwili wako, ukaanza kuona labda ukiwa na huzuni utaumia kichwa, lakini mwili utachoka, itapelekea hata matatizo kadha wa kadha. Hayo yanakuwa ni ya kimwili. Tayib, katika tamaduni nyingi na mafundisho ya kiroho, tendo la ndoa linaonekana si kama tendo la kimwili pekee, bali inakuwa ni kama muunganiko wa kiroho au muunganiko wa roho mbili baina ya mwanamme na mwanamke. Roho zao mbili zinapokuwa zinaunganika kimwili na kiroho. Kimwili ni pale tendo mnapofanya lile la ndoa, inakuwa ni kimwili, lakini zile hisia zenu, fikra zenu, nia zenu inakuwa ndio kiroho zaidi. Sasa kiroho ndo panakuwa pana uhalisia. Unayefanya naye tendo la ndoa unampenda, unamwombea mazuri, mabaya yako hutaki yawe kwake. Je, wewe mabaya yako humwambukizi? Na vitu kama hivyo. Haya yanakuwa ni ya nini? Ni mambo ya kiroho, lakini kimwili ni pale mnapokuwa mnakutana. Twaib, tendo la ndoa kama nilivyoelezea ni muunganiko wa roho mbili. Kwa hiyo kushiriki tendo la ndoa na mtu mwingine kunaweza kuathiri hali yako ya kiroho kwa njia nzuri au kwa njia mbaya, kutegemea na mazingira, yani nia na hali ya mtu huyo itakavyokuwa. Twaib, jinsi tendo la ndoa linavyoweza kuathiri kiroho, namba moja ni kubadilishana nguvu za kiroho, yani spiritual energy exchange, ambayo tunasema ni C, yani S E E C, spiritual energy exchange.
Yani ni kubadilishana nguvu za kiroho. Wakati wa tendo la ndoa kuna kubadilishana nguvu za ndani ambazo baadhi ya watu huita aura au vibration kama nilivyofafanua darasa lililopita. Pia ikiwa mtu huyo ana mzigo wa kiroho, mfano ana huzuni, yani stress au depression, ana hasira, ana chuki au hata nguvu za giza. Yani ni mtu ana mambo mabaya mabaya, anaweza kuathirika bila kujua, au unaweza kuathirika bila kujua. Yani wewe unayetenda na mtu wa hali kama hizo, ikiwa mtu ana mizigo ya kiroho kama nilivyoelezea, huzuni, hasira, chuki na matatizo aliyokuwa nayo, mikosi, basi ujue na wewe unaishirikiana naye tendo la ndoa mtu huyo, basi ujue utaathirika bila kujua wewe. Wewe utaona tu matokeo. Taib, jambo la pili, kuwepo kwa muunganiko wa kiroho au la. Tendo la ndoa bila muunganiko wa kiroho linaweza kuacha mtu akiwa mtupu au kuchanganyikiwa kiroho. Wengine huripoti kuhisi huzuni, kuchoka au hata kupoteza mwelekeo baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kuna watu wanapokuwa wanakutana, baada ya kukutana na mtu yule, mawazo yataongezeka, ataanza kujuta, ataanza kusikitika, na wengine walikuwa na mipango yao wataanza kuona imebadilika. Ulikuwa na ahadi nzuri, utaona hazitekelezeki baada ya kuwa umetekeleza au umetenda tendo na mtu ambaye ana matatizo au ana mizigo mibaya. Naam, au hata kupoteza mwelekeo baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye hana mwafaka wa kiroho na wewe. Na hapa ndo utajua kwa nini tunaangalia nyota ya mtu na mtu mwingine kutafuta compatible, yani kutafuta hali ya kuelewana. Yani wewe nguvu zako na nguvu za mwenzio, je, zina mafungamano mazuri? Ukiachilia yale matatizo binafsi ambayo uko nayo, lakini kwanza tunaangalia nyota yako na nyota ya mwingine zinaendana. Hii huwa inakuwa ni kutunza ile hali ya mwelekeo baada ya kuwa umempata mwenzi wako, mkaanza tendo la ndoa na kuelekea katika ndoa. Jambo la tatu ni kumbukumbu. Unabaki na kumbukumbu na alama za kiroho, yani tunaita ni spiritual imprints, unakuwa unabaki nazo. Na baadhi ya mafundisho husema kuwa kila mtu anayeshiriki naye tendo la ndoa anakuwa anakuachia alama ya kiroho ndani yako. Kwa hiyo kila mtu anapofanya tendo la ndoa na wewe akiwa na tabia mbaya, basi ujue na wewe amekuachia zile alama za tabia mbaya kwako. Akiwa na hasira, maanake anakuachia alama za hasira kwako. Akiwa na msongo wa mawazo, anakuachia na yeye zile pawa zake za hasira na msongo wa mawazo kwako. Sasa ikiwa wote mmekutana mna misongo ya mawazo, maanake mnaongezeana ma stress, ma depression, yani huzuni. Kama mna mikosi, mnakutana na mikosi zaidi, mnaongezeana mikosi zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia ni nani unataka kufanya naye tendo la ndoa, kwa sababu ni elimu nzito ambayo nakupa upate kujua, na hii imekaa kiroho zaidi. Pia hii inaweza kuathiri maamuzi yako, hisia zako na hata mahusiano yajayo. Mahusiano yajayo si kutafuta mtu mwingine, hata huyo huyo pia unaweza ukakuta humfikirii vizuri, humwazii vizuri, mapenzi naye huna, hutaki kumuona. Huyo peke yake itakuwa ni mahusiano mabaya. Na hata kama utamuacha, utakwenda kwa mwingine kwa sababu amekuachia zile athari mbaya, basi hata kwa yule mwingine pia itakuwa ina mtazamo mbaya, itakuwa imekuachia athari mbaya. Twaib, njia za kujilinda sasa kiroho, utajilinda vipi? Kwanza, tambua nia yako kabla ya tendo la ndoa. Je, unafanya kwa upendo wa kweli au kwa tamaa au ni shinikizo? Shinikizo ni ile ndo tamaa mule mule, labda nikifanya tendo na mtu fulani itakuwa ni sababu ya mimi kufanikiwa jambo fulani. Hiyo inaitwa ni tamaa. Hujafanya tendo la ndoa kwa dhati. Twaib, nia pia huamua aina ya nguvu unayovutia.
Je, wakati unafanya naye yule ilikuwa ni tendo la ndoa au ilikuwa umefanya tu kwa sababu ukimaliza tendo la ndoa upate kile unachotaka? Na hii tunaiona kwa baadhi ya watu. Akishafanya tendo la ndoa hana lugha nzuri, hana maelewano mazuri, hana faraja nzuri, utasikia nipe hela yangu, nipe kile ulichoniahidi. Sasa hii ni ishara ya mtu uliofanya naye tendo la ndoa hana nia nzuri kwako wewe. Kwa hiyo huyu wa namna hii ukifanya naye ujue amekuachia alama mbaya, amekuachia mizigo mibaya katika mwili wako ambayo itakuathiri katika mipangilio ya maisha yako. Twaib, hapa tunaelezea namna ya kujilinda sasa na matatizo kama haya. Kingine, unatakiwa utafakari na safisha nguvu zako. Baada ya tendo la ndoa unaweza kufanya maombi, pia unaweza kutafakari, inaitwa ni meditation. Unaweza ukakaa ukafikiria namna ya kuondosha. Sasa hii ina maana kwa wale ambao ni elimu ya nini, ya meditation, wanaweza wakafanya. Na pia unaweza ukaoga kwa kutumia dawa zile ambazo zinaondosha jasho mbaya, zinaondosha mikosi, unaweza ukaoga. Lakini wengine wanasema unaweza ukaoga hata kwa kutumia maji ya chumvi. Maji ya chumvi ni maji ya bahari. Lakini pia kuna wale wanaotumia chumvi kabisa, kuna chumvi maalum ambazo unaweza ukawa unaoga na kuchanganya baadhi ya majani maalumu, ukawa unaoga hiyo dawa na hiyo chumvi. Baada ya tendo la ndoa inakusaidia kuondosha zile nguvu ambazo umeachiwa au nguvu ambazo ulizozipokea. Naam, kingine cha kuepuka ni kuepuka mahusiano ya kimwili ya kawaida. Na hii ingawa si kila mtu anaamini hili, baadhi ya watu wa kiroho huona kuwa mahusiano ya kimwili bila muunganiko wa kiroho huacha mtu akiwa na mzigo usioonekana, kama nilivyokuwa nimeelezea. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaofuatilia darasa za Maalim, nimeweza kuelezea haya ni maelezo ambayo yanayopatikana katika elimu za kiroho, ni jinsi gani unaweza ukaathirika kwa kufanya tendo la ndoa, ima ukafanikiwa au ukaharibikiwa. Na hii inatokana na wewe mwenyewe kujijua katika roho yako, kujijua katika moyo wako. Na nimeelezea na narudia tena kueleza, darasa za Maalim nimekuwa naelezea uhalisia wa mambo ambayo yanayokufika. Kwa hiyo mimi naongea na moyo wako, kwa hiyo utakuwa unajua ni nini nimekuelezea. Kama kina ukweli na wewe utakuwa umefahamu, na kama hakina ukweli na wewe utakuwa umefahamu. Kingine nakuwa ninashauri watu wasipoteze muda kwa kufuatilia utatuzi pasina mafanikio, huku wakiwa wana matumaini ya mafanikio, hali ya kuwa kwenye mioyo yao kaisha jua sijafanikiwa. Asanteni sana, karibuni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutatua shida mbalimbali na tafsiri za ndoto mbalimbali. Asanteni na karibuni sana.